Tumemaliza mchakato wa kura za maoni. Naamini walioteuliwa wameteuliwa na vikao vya chama kwa mujibu wa katiba. Nitoe rai kwa wananchi wote, wanachama wote, tuwaunge mkono wenzetu walioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na kama kuna nongwa, tuzivunje kuanzia sasa, tuunganishe nguvu zetu wote, tukahakikishe CCM inakwenda kushinda kwa kishindo siku ya tarehe 29 Oktoba kwa kuchagua mafiga matatu.
Ndani ya jimbo letu la Sumbawanga mjini, katika umahiri wa kusimamiwa hapa jimboni na kijana wetu Aeshi, amekuwa na kiherehere cha kufuatia maendeleo ya watu wa Sumbawanga. Anachokipata anakwenda anaingia hata pasipoingilika. Nani kama Aeshi? Amehakikisha tumeweza kupata maendeleo makubwa upande wa afya. Tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali ya wilaya pale Isofu, na sasa napigania Aeshi. Na juzi aliniuliza, mama, mbona umeisahau ndani ya ilani? Nikamwambia hiyo ni typing error. Lakini swala la ujenzi wa hospitali ya rufaa pale Milanzi liko pale pale, hospitali ya rufaa ya Sumbawanga ya mkoa wa Rukwa inajengwa. Mfuatiliaji mzuri kama Aeshi hakuna. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi bado tuna imani na Aeshi, na tunawaomba wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii ya Sumbawanga mjini waendelee kumuunga mkono Aeshi Hilal. Ni kijana ambaye anayejituma, ni kijana ambaye yuko karibu na wananchi wake, na ni kijana ambaye yuko tayari kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ya jimbo la Sumbawanga na hususan kitovu cha mkoa wa Rukwa. Aeshi oye! Ndugu zangu, sio hilo tu, katika jimbo letu la Sumbawanga 2020 tulikuwa na lami kilomita 2.5. Kilomita 2.5. Leo hii tuna kilomita 18, na nyinyi mnavyoona mkoa wetu unavyomeremeta pale mjini. Karibuni kila eneo lami inaonekana, kila eneo lami inaonekana, na sasa hivi anaendelea kuongeza lami nyingine. Kutokana na jinsi alivyokuwa mjanja Aeshi, wenzio wamepewa kilomita mbili mbili za lami, lakini yeye 2025 kapewa kilomita 13.3 za lami ndani ya jimbo lake la Sumbawanga mjini. Nina imani ikiwa 2025 kapata kilomita 13.3, 25 30, Mwenyezi Mungu anajua huko mbele ni kuzuri zaidi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge mtarajiwa wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Sumbawanga mjini. Endelea. Samia amefanya kazi kubwa, ukizingatia ya kwamba jimbo letu la Sumbawanga mjini ni la wafanyabiashara na wakulima, ni wafanyabiashara na wakulima. Mama ameleta mbolea za ruzuku na sasa ameunganisha na mbegu za ruzuku ili Watanzania wa Sumbawanga mjini waweze kuzalisha mara mbili zaidi au maradufu. Hadharani 2023 akasema, mama, bei ya shilingi 650 ni ndogo, tunaomba utuongezee. Mama kaongeza akasema nitatoa shilingi 700. Na imani kwamba kesho kutwa akija, kutokana na Aeshi alivyo na kiherehere cha kutaka maendeleo kwa jimbo lake, ataomba tena aongezewe bei ya mahindi, ataomba tena kuongezewa bei ya mazao. Na mama yule ni mama wa watoto na anapenda watoto wachapakazi kama Aeshi Hilal kwa jimbo lake. Nina imani anaweza katamka la kutamka na likawa ni faida kwa wananchi wa Sumbawanga mjini na kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa.
Niwaahidi tutaanzia pale tulipokuwa tumeishia. Yako mengi tumeyafanya na niye mnayajua, lakini yako mazuri zaidi yanakuja tena. Wakati natoka bungeni niliacha nimepigania mambo matatu. La kwanza, tuligombania hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Mama ameongea, mwenyekiti wangu, fedha tumepata, fedha zilizoingia zimeingia bilioni 1 na milioni 100. Milioni 600.
Tumesema tukamalizie jengo la damu salama pale hospitali yetu ya zamani ya mkoa. Zilizobaki zote zinakwenda kata ya Milanzi kwenda kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa. Niwaombe wabunge wenzangu, mko hapa, Mungu akitupa kibali tukifika bungeni tukapambane kwa ajili ya maslahi ya mkoa wa Rukwa na maslahi ya jimbo la Sumbawanga mjini. Uwanja wa ndege, mama alikuwepo na wabunge wenzangu walikuwepo, tulishirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba uwanja wa ndege unapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kidogo katika uwanja wa ndege. Wako wapinzani wetu wanaobeza uwanja, kwa nini tumejenga pale Sumbawanga asilia? Nataka niwaambie, shikilia kile ulicho nacho. Tumeamua kujenga uwanja ule, na baadaye huko mbele Mungu akitujalia, wataokuja baada yetu sisi, pale ambapo tutahitaji ndege kubwa, tutakwenda kujenga uwanja mwingine kule Kisumba. Kwa sasa uwanja tulio nao unatosha kwa ndege ambazo Mheshimiwa Rais amenunua, na sisi tunaweza kupata huduma ya ndege hizi kwa sasa zinaweza kututosha. Lakini nini faida yake? Ni kwamba tutakuwa na viwanja viwili. Tutakuwa na kiwanja kama vile Arusha wana kiwanja pale Kisongo, lakini wana kiwanja cha Kia. Na sisi tutakuwa na uwanja wetu pale Sumbawanga asilia, na baadaye ikimpendeza Mungu Sumbawanga yetu kisha kuwa kwa kasi na mkoa wa Rukwa ukitanuka zaidi, tutapokuwa tunahitaji ndege kubwa automatically tutajenga uwanja mwingine mkubwa. Swala la hospitali ya rufaa ya mkoa tumepambana na hatimaye tumepata fedha. Ni kuombe mwenyekiti, majengo pale hospitali yetu ya rufaa hii ya mkoa tayari pamejaa pale. Tuongeze nguvu zaidi, tujenge hospitali yetu ya rufaa sasa, ili wananchi hawa walioko mbele yetu wasipate tena tabu ya kwenda Mbeya na kwenda maeneo mengine mbali ya jimbo la Sumbawanga mjini. Naomba niwahakikishieni nitasimamia kadri ya uwezo wangu, na wabunge wenzangu nimewaomba pale, wako pale wananisikiliza, tukasimame tuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Rukwa unaruka kwa kasi zaidi. Mheshimiwa wananchi, wakati wa kampeni zetu tuliahidi barabara za lami, lakini ilipofika pale kata ya Milanzi kuna daraja lilikuwa linatusumbua pale. Niliwaahidi endapo mtanichagua tutajenga barabara lami kutoka pale Energy ili iweze kuelekea Milanzi. Kwa sasa tumepata fedha na mkandarasi yuko site anajenga barabara kwa kiwango cha lami. Wana Kizwite na wana Chanje, niliwaahidi barabara za lami wakati ule. Tumepata barabara kwenda Bible, lakini kule Kizwite tumepata barabara kwenda Sokolo. Tulibaki kipande kidogo pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata fedha zimeshaingia na tumepata mkandarasi anaenda kuunga kipande kizima kitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata barabara nyingine ya kujenga kutoka pale Mahakama Kuu kuunganisha kule kwenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Fedha zimeingia, tumeshatangaza tenda na mkandarasi ataanza kazi muda wote kuanzia sasa. Niwaahidi sana wana Sumbawanga, wana CCM na wale ambao sio wana CCM waendelee kutuamini, watupe kura nyingi za ndio ili tuweze kuendeleza pale tulipokuwa tumeishia. Sumbawanga yetu imekuwa kwa kasi sana, maji yameanza kuwa mapungufu. Tukasema kwa sababu maji yetu ni ya kuchimba, tunapata kwa kuchimba visima. Serikali imeleta fedha ya kujenga bwawa la maji kubwa sana kule Mbizi, na fedha zimeshaingia. Diwani wangu wa kata Majengo atakuwa shahidi na mkandarasi yuko saizi kazini muda wote, Mungu akijalia, bwawa lile likikamilika, mpaka ndugu zangu wote wa Senti maji watapata. Wana Senti, nilikuja kwenu nikajua na nikajionea tuna kero kubwa ya maji kule Senti, lakini maji yalishindwa kufika kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kutokana Senti iko juu ya milima, maji ya kutoka huku kupandisha kule kidogo pressure inakuwa ndogo. Tumepata sasa pesa, naomba niwahakikishieni wana Senti maji mtayapata, nendeni mkachague CCM ili tuendeleze pale tulipokuwa tumeishia. Shukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, inawezekana wengi hamumjui, mnamjua kwa picha tu. Mimi namfahamu Mheshimiwa Rais, tulikuwa naye bungeni. Ni mama mmoja mwenye roho nzuri sana sana.
Lakini binadamu anasema huwezi kupendwa na wote, wako wachache watakuchukia. Nakitaka niwahakikishieni, ni mama mwenye uzalendo, mama mwenye upendo na mama mwenye maono ya kuijenga Tanzania yetu. Niwaombe sana Wanarukwa na Wanasumbawanga, tumpe kura za ndio nyingi, kwa sababu hakuna tulichokiomba akakutukatalia. Kila tulichomuomba alitupa, na nyie ni mashahidi. Alipokuja kwenye mkutano pale, mimi nilisimama nikamuomba mama, mama akasikiliza yote niliyoomba siku ile, hakuna hata moja alilolikataa. Sasa Wanasumbawanga tunataka nini? Tunataka nini? Maendeleo. Mimi naomba niwasihi, tarehe 29 mwezi wa 10 tukapiga kura ya ndio kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge wa jimbo Sumbawanga mjini, lakini tukapiga kura kwa madiwani wetu wote.
Sana wenzangu ambao ninagombea nao bunge huwa wanaondoka. Hii ndiyo mbaya zaidi, na huwa hawarudi. Lakini mimi mbunge wa akiba jimbo la Sumbawanga mjini huwa ninakuwepo siku zote, na mimi ndiye mwenyekiti wa wale wagombea wote ambao huwa wanaondoka. Wao wanaondoka, mimi nabaki. Tunavunja makundi, tunahakikisha Chama cha Mapinduzi kinafanyaje? Kinashinda. Sumbawanga ya 2015 haiko hivi leo ilivyo. Tulikotoka ni mbali, maendeleo ni hatua. Aeshi Hilaly mbunge wetu amekuwa mlezi, kwa kifupi tunaita mashine inayokoboa na kusaga na inapaki. Tulikotoka ni mbali, mnyonge mnyongeni, lakini huyu hatumnyongi. Kura tufanyaje? Tukampe, kwa sababu wale wengine wamekimbia, si ndio? Lakini huyu kama ambavyo ndugu mwenyekiti amesema, huwa anafurukuta, anapenya hata mahali ambapo fanyaji hapapitiki.